Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, tumesoma na tumeona kwamba kuongoka maana yake ni kubadilika. Kuongoka ni kugeuka, ni kuyaacha yale yote yasiyompendeza Mungu na kuanza kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Naomba tuangalie katika hichi kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 kuanzia mstari huu wa 16 hadi huu mstari wa 26. Inasema, basi inasema hivi: mwenendo wenu na uongozwe na Roho, nanyi hamtafuata tena tamaa za kidunia. Maana tamaa za kidunia hupingana na matakwa ya Roho, na matakwa ya Roho hupingana na tamaa za kidunia. Mambo haya mawili hayafikiani, kumradhi. Kwa sababu hiyo hamuwezi kufanya yale mnayotaka nyinyi wenyewe. Kama mkiongozwa na Roho, basi hamko tena chini ya sheria. Basi matendo ya kidunia yanajulikana: uzinzi, uasherati, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, choyo, uadui, mabishano, mafarakano, usuda, ulevi, ulafi na mambo mengine kama haya. Nawaambieni tena, kama nilivyokwisha sema, watu wanaotenda mambo hayo hawataupata ufalme wa Mungu. Hawataupata ufalme wa Mungu uwe wao. Neno la Bwana. Kwa hiyo tumetoka kusoma neno hili, tunaona kuanzia ule mstari wa 19 na kuendelea, anasema basi matendo ya kidunia yanajulikana, uzinzi na kadhalika. Kwa hiyo tunaposema kuongoka, maana yake ni kuyaacha hayo matendo ya kidunia kama uzinzi, ulevi, kwenda kwa waganga, choyo, ulafi, tamaa mbaya, usuda, ulevi na kadhalika. Unapoweza kuyaacha hayo yote, maana yake na kuanza kuyaishi yaliyo mapenzi ya Mungu na kupokea yale matunda ya Roho Mtakatifu ambayo ni uvumilivu, upole, kiasi, utii na kadhalika, maana yake unakuwa umeongoka. Na jambo ninalotamani ndugu mpenzi unayenifuatilia uweze kufahamu ni kwamba hauwezi kubadilika na kuyaacha haya matendo ya kidunia kwa akili zako, ni ngumu sana. Kwa hivyo ili uweze kubadilika na kutoka katika kuyaishi yale ya kidunia, hauna budi kubadilika, hauna budi kujifunza. Na ndio maana tunasema kuongoka kunahitaji kujifunza. Unahitaji kuhudhuria mikesha, unahitaji kusoma neno, unahitaji kuhudhuria semina, kwenda kanisani na kadhalika, ili ukafundishwe. Na kadiri unapoendelea kufundishwa na kusikia neno la Mungu na kuyafanyia kazi, ndivyo ambavyo unazidi kubadilishwa utu wako wa ndani na kuanza kutoka katika kuendelea kufanya yale matendo ya dunia au matendo ya kimwili au kutimiza tamaa za kimwili na kuanza kuwa na tunda la Roho Mtakatifu au na kuanza kuongozwa na Roho Mtakatifu au na kuanza kuyaishi yaliyo mapenzi ya Mungu. Jambo moja ninatamani uelewe hapa, ndugu mpenzi mtazamaji. Tunaposema mtu ameundwa na sehemu kubwa tatu. Kwanza kuna mwili ambaye ndiyo huu wa nje kabisa unayetazama, lakini pili kuna nafsi. Nafsi ni sehemu iliyo baada ya mwili, lakini kuna roho. Roho ndiyo sehemu ya ndani kabisa ya mtu. Tunapozungumza habari za kuokoka, tunamaanisha kwamba kinachookoka au kinachotolewa Katika eneo la hatari kwa shetani na kuingizwa kwa Mungu ni roho, ni ile sehemu ya ndani kabisa ya mtu. Na tunapozungumza habari ya kuongoka, maana yake tumezungumza kwa habari ya kubadilika yale matendo ya kimwili. Na tendo hili la kubadilika katika matendo ya kimwili, yaani kuyaacha yasiyompendeza Mungu, kuacha ulevi, kuacha ulafi, kuacha uzinzi, kuacha uchoyo, kuacha wivu na kadhalika, ili kuyaacha hayo, tendo hili la kuyaacha hayo linatendeka au linatokea katika nafsi. Tunapozungumza nafsi, maana yake nafsi kama nafsi inaundwa na mambo matatu. Kwanza kuna akili, kuna hisia na utashi. Ndani ya nafsi ya mwanadamu kuna utashi kama nilivyosema. Ukisoma kitabu cha Mwanzo inazungumza, Mwanzo sura ya kwanza inazungumza kwa habari Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, ili akatawale samaki wa baharini, ndege warukao angani na viumbe vyote vitambaavyo. Mungu anazungumza kwamba na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Anapozungumza sura na mfano wetu, moja ya sura na mfano ambao ni sura na mfano wa Mungu anaoiweka ndani ya mwanadamu, mojawapo ni huu utashi. Utashi. Sasa utashi maana yake nini? Kwa Kiingereza, kwa lugha nyepesi pia tunaweza kusema ni hiari. Lakini neno zuri la Kiingereza tunasema neno zuri la Kiingereza ni free will. Ni free will. Ni ule uwezo, ni ule uwezo wa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo mwanadamu amepewa hiyo hiari ya kuamua, ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Biblia inatuambia Mungu anasema mbele yako ninaweka kifo, mbele yako ninaweka uzima na mauti. Anasema chagua mwenyewe. Maana yake anaonyesha kwamba ametupa uhuru wa kufanya maamuzi ya kuchagua lililo jema na lililo baya. Kwa hiyo ndugu mpendwa unayenitazama, unapoingia katika ufalme wa Mungu haimaanishi Mungu anakamata hayo maamuzi. Hapana. Kinachotokea ni kwamba Mungu anakuwa ameshalipia wokovu, kakupa gharama, kisha kulipia, unapata wokovu huu kwa neema. Lakini baada ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu, unaingia katika ukiwa na ule utashi wako binafsi, unakuwa na ile free will, unakuwa na maamuzi mwenyewe. Unaamua, je, niendelee kufanya uzinzi au niache? Niendelee kusema uongo au niache? Niendelee kuiba au niache? Niendelee kwenda kwa waganga au niache? Niendelee kutangatanga au niache? Maanake maamuzi ya kuendelea kufanya hayo matendo ya mwili au kutokufanya yanategemea na wewe, hiyo free will au utashi wako au uchaguzi wako. Mungu hawezi kukushika na kukuchagulia, lakini Mungu anasema ninakushauri uchague uzima. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ninachotaka kumaanisha ni kwamba ndugu mpenzi unayenitazama, nafsi yako au wewe binafsi kuamua kuyaacha haya matendo ya kidunia na kuanza kuishi matendo ya kimungu si rahisi, kwa sababu nafsi haibadiliki siku moja. Kuna wakati nafsi itatamani uendelee kuishi yale mambo ya zamani. Kuna wakati nafsi itatamani umpigie yule mtu ambaye ulikuwa naye, alikuwa ni rafiki yako ambaye ulikuwa unashiriki naye mambo ya dhambi. Nafsi itatamani, kwa sababu asili ya nafsi haijaundwa katika misingi ya kimungu au misingi ya mwili wetu au mwili huu, hii sehemu ya nje au mwili, asili yake haijatokana na mambo ya kimungu. Maana yake asili ya mwili ni udongo.
Kwa hiyo siku zote, mara zote, mwili na nafsi vinashirikiana, kwa sababu safari yao sio mbinguni, inaishia duniani. Kwa hiyo siku zote nafsi itatamani uendelee kufanya tu yale ambayo mwili unataka. Mwili unatamani ulale usiombe, mwili unatamani usifanye kazi, mwili unatamani uzini, mwili una matamanio yake, vinashirikiana na roho, si kitu rahisi. Kwa hiyo inahitaji kujifunza na inahitaji wewe binafsi kuchukua hatua sasa ya kuamua kuchagua mambo au matendo ya kimungu na kuyaacha matendo haya ya mwili au matendo ya kidunia. Na tunaposema kwa habari ya kuamua wewe binafsi sasa kuyaacha haya matendo ya kidunia na kuanza kuyatenda matendo ya kiroho, maana yake ni kwamba tunakuwa tunazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Maana yake sasa wewe baada ya kumpa Yesu maisha yako au baada ya kuokolewa na kujazwa Roho Mtakatifu ndani yako, maana yake ni kwamba unatakiwa uanze kuishi kulingana na matakwa ya Roho Mtakatifu, na unapaswa kuifuata Roho inasema nini na si kufuata mwili wako unasema nini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakusaidia. Kuna mambo unaweza kusema haiwezekani kuishi bila kuzini, haiwezekani kutembea na mchepuko, lakini nataka nikwambie ni kweli haiwezekani, lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu yote yanawezekana. Kwa Roho Mtakatifu atakusaidia, lakini ili Roho Mtakatifu huyo akusaidie, anahitaji jambo moja kubwa na la muhimu. Anahitaji Roho Mtakatifu akae ndani ya moyo wako. Tunaposema Roho Mtakatifu kukaa ndani ya moyo wako, maana yake ni tunazungumza habari za huyo Roho Mtakatifu kuyaongoza maisha yako. Tunaposema kuongozwa na Roho Mtakatifu, maana yake tunamaanisha ni kukubali kunyenyekea na kumsikiliza Roho Mtakatifu anataka ufanye nini, na kisha uyafanye yote aliyokuongoza kwa uaminifu. Hiyo ndiyo kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoweza kukubali kuwa mnyenyekevu na kuanza kumsikiliza Roho Mtakatifu kwenye maisha yako na kuyafanya yale anayokuambia, hapo ndipo tunasema utakuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Ndugu mpenzi unayenitazama na kufuatilia masomo haya, tumesema kwamba kuongoka ni kubadilika, kuyaacha yale mabaya na kuanza kuyaishi yaliyo mema. Nataka nikwambie, Yesu Mungu Baba alilipa gharama ya kumtoa Yesu Kristo mwanaye mpenzi na mwanaye wa pekee aje duniani ateseke na afe kwa ajili yetu. Kwa hiyo Mungu Baba alianza kutoa gharama ya kumtoa huyu Yesu Kristo. Mimi na wewe tunafahamu, ndugu mpenzi unayenitazama, hata kama wewe ni baba, una mtoto wa pekee, alafu unatakiwa yule yule mtoto uliye naye umtoe kwa ajili ya wengine, si tu aende, bali aende akateseke na kufa. Kuna hali fulani ya uchungu. Kwa hiyo hiyo ni gharama. Lakini pia huyu Yesu Kristo aliyetolewa sadaka na Mungu, na yeye alilipa gharama. Alilipa gharama ya kuteseka, alilipa gharama ya kutukanwa, alilipa gharama ya kusulubiwa, alilipa gharama ya kuvishwa taji ya miiba, alilipa gharama ya kuchomwa na mikuki, mpaka alilipa gharama ya kifo. Hii ilikuwa ni gharama ya Yesu aliyolipa kwa ajili yangu na yako. Lakini jambo la tatu linalotakiwa baada ya Mungu kulipa gharama na Yesu Kristo kulipa gharama, sisi tukakombolewa. Na ndio maana tunaokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu mema. Lakini pamoja na kwamba tumekombolewa na sisi Vile vile hatuna budi kulipa gharama. Sasa gharama ambayo mimi na wewe tunapaswa kulipa baada ya kuingia katika ufalme wa Mungu, maana yake ni ile gharama ya wewe mwenyewe kuamua kwa utashi wako ambao umepewa na Mungu, kuamua kuchagua yaliyo mema, au kuamua kuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, au kuamua kuongozwa na Roho Mtakatifu na kuacha kuishi kulingana na tamaa za mwili. Hiyo ndiyo gharama ambayo unapaswa kuiishi. Kwa nini nasema gharama? Nasema gharama kwa sababu sio rahisi mwenyewe kuamua kwa utashi wako kuchagua mambo ya kimungu na kuacha mambo yasiyo ya kimungu. Sio rahisi. Kwa sababu mwili utakuhubiria, kwa sababu nafsi itakuhubiria, kwa sababu ulimwengu utakuhubiria, kwa sababu shetani utakuhubiria, kwa sababu marafiki watakuhubiria. Ziko sauti nyingi zitakuletea vitu ambavyo kwa namna ya nje vinaonekana ni vizuri, na wewe kwa sababu ni mwanadamu utavitamani. Sasa hapo Mungu amekupa mwenyewe hiari. Hapo Mungu amekupa hiari, ni wewe sasa kuamua ufuate hayo yanayotamanika katika hali ya mwili au uachane nayo ufuate yale yasiyotamanika katika mwili, lakini yana faida katika uzima wa milele. Hiyo ni juu yako wewe binafsi na juu yangu. Kwa hiyo maamuzi yako ya kuamua kuacha mabaya na kuanza kufanya mema, hiyo ndio tunaita gharama ambayo mimi na wewe tunatakiwa kuilipa, ambayo ndiyo Yesu anaizungumzia. Sasa hii gharama nataka tuangalie, tunasema gharama ya kuongoka. Kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 38 inasema, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Biblia nyingine inasema na aikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake na anifuate. Kwa hiyo umeona kujikana nafsi na kujitwika msalaba sio kazi ya Yesu, ni kazi yako wewe na mimi, endapo tukitaka kuwa wafuasi wa Yesu, endapo tukitaka kuingia katika ufalme, maanake ni gharama yetu mimi na wewe. Hebu tuangalie hizi gharama mbili ambazo tumezisoma. Gharama ya kwanza ni kujikana mwenyewe au kuikana nafsi, kama tulivyosoma kwamba akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe au na aikane nafsi. Kwa hiyo gharama ya kwanza ya kuongoka ni kujikana mwenyewe au kuikana nafsi. Nini maana ya kujikana mwenyewe au nini maana ya kuikana nafsi? Kuikana nafsi maana yake ni kukataa kuongozwa na nafsi yako au kukataa kuongozwa na mwili wako na kuanza kuyafanya matendo yaliyo mema au kuanza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kisoma hicho kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 17 hadi ule wa 26, tumeona anasema, basi nasema hivi, mwenendo wenu na uongozwe na Roho, nanyi hamtafuata tena tamaa za kidunia. Maana tamaa za kidunia hupingana na Roho, hupingana na tamaa za kidunia. Mambo haya mawili hayafikiani, kwa sababu hiyo hamuwezi kufanya yale mnayotaka nyinyi wenyewe. Kwa hiyo ni kuanza kuwa na mwenendo unaoongozwa na Roho Mtakatifu na kuamua kuacha kuongozwa tena na tamaa za kidunia au tamaa za kimwili. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo gharama inayoitwa ya kujikana nafsi yako. Pia ukisoma kitabu cha Marko sura ile ya 9 mstari wa 43 hadi 49 inasema, mkono wako ukikukosesha ukate, afadhali kuingia katika uhai bila mkono mmoja kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda katika moto wa jehanamu, Na mguu wako ukikukosesha ukate. Afadhali kuingia katika uhai bila mguu mmoja kuliko kuwa na miguu yote miwili na kutupwa katika moto wa jehanamu. Na jicho lako likikukosesha ling'oe. Afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu ukiwa na jicho moja tu kuliko kuwa na macho yote mawili na kutupwa katika moto wa jehanamu. Humo wadudu wake hawafi na huo moto hauzimi. Hapa Yesu alikuwa anazungumza si kwa habari ya kimwili, si kwa habari kwamba ukitamani basi ujikate viungo vyako, hapana. Au ukiwa na tamaa za kuiba basi ukate mikono, hapana. Ila alikuwa anazungumza habari ya kulipa gharama yako binafsi. Kulipa gharama yako binafsi maana yake kuamua kuyaacha hayo na kufuata vile Roho inataka. Gharama ya maamuzi ya kufanya uchaguzi wa kuishi yaliyo mema na ya kuishi yale yaliyo mabaya na kuacha yaliyo mabaya. Hebu tuangalie gharama ya pili ya kuongoka ambayo Yesu anasema ni kujitwika msalaba. Tumeona hapo Yesu anasema mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba. Nini maana ya kujitwika msalaba? Kujitwika msalaba maana yake ni kukubali mateso hata ikibidi kufa kwa ajili ya Kristo. Ni kukubali mateso na hata ikibidi kufa kwa ajili ya Kristo. Ukisoma tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 22 inasema, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kuna neno dhiki. Anachotaka kumaanisha anaposema kujitwika msalaba, maana yake tumesema ni kukubali mateso hata ikibidi kufa kwa ajili ya Bwana. Maana yake ni kupitia hiyo dhiki, njia ya dhiki, ili kuingia katika ufalme wa Mungu. Sote tunajifunza, tunaona kwenye kile kitabu ambacho tumeanza nacho katika somo hili letu la mwanzo kabisa, katika kile kitabu cha Mathayo 6, sura ya 6 mstari wa 31 hadi 33, na ukiendelea anasema ya kwamba Yesu kuna mahali alikuwa anazungumza, anasema kwamba ukiamua kuyaacha yaliyo mabaya na ukaamua kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, Yesu kwa maana nyingine ukaamua kuyaacha mashamba, ukaamua kuacha mke, kuna mahali alikuwa anazungumza kuacha na kadhalika, na kuamua kumfuata Yesu au ukaamua kuambatana na Yesu Kristo. Yesu anasema ni kwamba unapofanya mambo hayo, anasema utaongezewa hayo mambo mara 100 zaidi hapa duniani, na mwisho anasema na uzima wa milele katika ulimwengu ujao. Lakini hajaishia hapo, anasema na nini? Na udhia. Kwa hiyo kumbe tunapoingia ndani ya ufalme wa Mungu, ndugu mpenzi, nataka nikwambie kuna kitu kinaitwa udhia. Yaani kuna mateso, hii ni lazima. Kuna mateso ambayo ni lazima uyapate. Na tunapozungumza haya mateso, tunamaanisha mateso ya namna gani? Hebu nataka tuangalie jambo moja kwa habari ya haya mateso. Nafikiri ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, jinsi ambavyo mitume waliishi, pamoja na kwamba walikuwa na haki, walikuwa na amani na furaha, lakini hao pia kuna wakati walichapwa viboko, hao pia kuna wakati walichomwa moto, hao pia kuna wakati kuna mateso fulani ambayo waliyapata. Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Basi nami tunapoelekea kutamatisha somo hili, nizungumze kwa ufupi kuhusiana na ushuhuda wangu kwa habari ya haya mateso au udhia ambao mtu anapoingia ndani ya ufalme wa Mungu hana budi kulipa, hana budi kupokea, hana budi kukubali. Nikianza kwa ufupi kabisa ni kwamba mimi nimezaliwa katika mkoa wa Dodoma na wazazi wangu, baba yangu alifariki mwaka mmoja kabla ya mimi kuzaliwa. Maanake nimezaliwa nimekuta tayari baba amefariki, kwa hiyo sikuwahi kumuona, nilimuona kwa picha. Lakini pia mama yangu baada ya miaka 3 baada ya kuzaliwa akaanza kuumwa na mwaka wa 5 akawa amefariki. Kwa hiyo mama alifariki nikiwa na umri wa miaka 4 kuelekea 5. Kwa hiyo zaidi ya miaka 22 nimeishi maisha ya ndugu na nimepitia mambo mengi sana. Pamoja na hayo mateso ambayo nilipitia hapo katikati, lakini namshukuru Mungu alinipa watu na ndugu alinisaidia na hata wakanilea na nikaweza kufika hapa. Hapa juzi mwaka huu nilikuwa na baadhi ya ndugu zangu, nilipata taarifa pia ya kwamba kuna msiba nyumbani. Kakaangu wa kwanza akawa amefariki, kakaangu mmoja akawa amefariki, tukaenda tumemzika. Tumemaliza kumzika, siku iliyofuata tena msiba mwingine. Bado hatujakaa vizuri tena tukapatwa na msiba wa tatu. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili tukawa tumepatwa na msiba wa tatu, ndugu zetu wakawa wamefariki. Kwa nini na kutolea huu ushuhuda? Ninataka uone ya kwamba unapoingia ndani ya ufalme wa Mungu kuna baadhi ya mambo lazima yatapita kwenye maisha yako. Kwa mfano mateso haya ambayo nimetoa ushuhuda, kuna watu ambao nilikuwa ninawategemea kwa sababu sina wazazi na yamkini sina kazi. Kuna watu ambao ninajua ninaweza kupata msapoti, lakini na hao wameondoka. Kwa hiyo kuna hali ya mateso kama mwanadamu unapitia, lakini kwa sababu uko ndani ya ufalme wa Mungu hauna budi kuyapokea kwa ajili ya Bwana. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba huu udhia tunaozungumzia au Yesu anaozungumzia ni yale mateso unayoyapata kwa ajili ya Kristo, kwamba unaenda kuifanya kazi ya Mungu, badala ya muda huo kwenda kazini, unaenda kwa ajili ya unaenda kuhubiri Injili, unaenda kumsifu Mungu, unaenda kuwaona yatima, unatoa muda wako kwa ajili ya Bwana. Kwa wakati ule ambao ungetakiwa uenjoy, unautoa kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo kuna udhia ambao utatokea kwenye maisha yako, lakini hiyo yote ni harakati au ni safari ya kuendelea kukuimarisha wewe, kama vile tu dhahabu ambavyo inapitishwa kwenye moto ili iweze kutakaswa, ili iweze kung'aa, ndivyo ambavyo na sisi kutokana na hayo maumivu au huo udhia tunaopata kwa ajili ya Bwana, ndivyo ambavyo tunapitishwa kwenye huo moto na kuendelea kutengenezwa ili tuweze kufikia utimilifu au kufikia utakatifu ambao ndio kibali au kigezo au ndio tiketi hasa ya kuingia katika huo ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena.
Cut, sorry. Cut. Okay, start.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mpenzi unayetufuatilia, unayenifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tumezungumza mambo mengi sana kwa habari ya ufalme wa Mungu na haki yake. Yumkini ndani mwako umetamani na unajiuliza maswali, ni namna gani unaweza kuupokea huu ufalme. Kuna mtu mmoja katika Biblia kwenye hichi kitabu cha Marko sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 17, na yeye pia alimuuliza Yesu Kristo hilo hilo swali unalojiuliza, ni namna gani ninaweza kuurithi ufalme wa Mungu? Tunasoma, anasema Yesu alipoanza tena safari yake, mtu mmoja alimjia mbio Akapiga magoti mbele yake akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanyaje nipate uhai wa milele? Yesu akamjibu, mbona waniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake. Unazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usitoe ushuhuda wa uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Naye akajibu, Mwalimu, hayo yote nimeyazingatia tangu ujana wangu. Yesu akamtazama akampenda, akamwambia, umepungukiwa na kitu kimoja. Nenda ukauze kila kitu ulicho nacho, uwape maskini hizo fedha, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha uje unifuate. Aliposikia maneno hayo, alisikitika, akaenda zake akiwa na huzuni, kwa maana alikuwa na mali nyingi. Neno la Bwana. Ndugu mpendwa, kabla sijakujibu namna ya kumpokea Yesu, nataka uangalie hata huyu pia na yeye alimuuliza Yesu namna gani anaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Yesu akamwambia, je, umeshika amri za Mungu? Akasema ndiyo, tangu ujana wangu, tangu utoto wangu. Kumbe kuzishika hizi amri za Mungu haimaanishi ndio kigezo moja kwa moja cha kuingia katika ufalme. Lakini kuna kitu fulani ambacho Yesu anataka atufundishe siri siku hii ya leo, ya kwamba alikuwa Yesu anazungumzia suala la kulipa gharama. Ndio maana Yesu akamwambia, nenda ukauze mali zako, alafu hizo fedha uwapatie maskini. Yule mtu, Biblia inasema sura yake ikajikunja, akaondoka kwa huzuni. Maana yake nini? Ni kwamba Yesu alikuwa anazungumza habari ya kulipa gharama. Anamwambia kwamba tayari ni kweli umeshika amri, ni kweli umeokoka, lakini kuna gharama unatakiwa ulipe. Kuna gharama unatakiwa utoe. Je, uko tayari kutoa moyo wako katika mali? Je, uko tayari kutoa moyo wako katika wazazi? Je, uko tayari kutoa moyo wako katika vitu na kuhamisha moyo wako kwa Bwana? Je, maamuzi hayo ya kulipa hiyo gharama ya kuamua kutoa moyo wako katika vitu na kupeleka kwa Bwana, hayo maamuzi, je, uko tayari? Alikuwa anazungumza habari ya kulipa gharama.
Cut. Kulipa gharama.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kitu gani nilikuwa namaanisha kwa habari ya huyu mtu ambaye Yesu alikuwa anamtolea mfano? Yesu alikuwa anamaanisha, alikuwa anataka kuonyesha jinsi ambavyo changamoto tulio nayo mimi na wewe, kwa nini hatuupati huu ufalme wa Mungu na matakwa yake. Changamoto kubwa kwa sababu wengi kwanza hatujui mahitaji ya ufalme kwamba ni haki, amani na furaha. Lakini pamoja na hayo, wengi wetu hatutaki au tunaogopa kulipa gharama. Basi siku ya leo unapochukua maamuzi ya kumpokea huyu Yesu Kristo au ya kupokea ufalme wa Mungu au wa kukata tiketi ya kuingia kwenye huu ufalme wa Mungu. Nasema kukata tiketi kwa sababu ufalme wa Mungu utakuja kufunuliwa hapo baadaye. Lakini duniani tunapata tiketi ya kuingia huo ufalme, na pengine tunaanza kuishi huo ufalme tukiwa hapa duniani kwa njia ya matendo ya kimwili ambayo Mungu anatutendea, ikiwa huruma, uponyaji na kadhalika. Lakini tunapata tiketi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kabla ya kuingia ni muhimu ukafahamu kwa habari ya mambo hayo. Baada ya kusema hayo, ndugu mpenzi mtazamaji, pamoja na yote ambayo tumeyazungumza, kuingia katika ufalme wa Mungu ni rahisi na haraka. Hahitaji kulipa fedha, hahitaji kutoa chochote ile. Gharama zote Yesu alishazilipia pale msalabani. Anachokitaka kwako wewe na mimi ni kukubali na kupokea ufalme. Lakini kupokea kwa namna gani? Tukasema kwa kuamua kuokoka na kuongoka.
Na kuokoka kwa maana ya kwamba leo hii uamue kukiri, uamue kutubu dhambi zako kutoka moyoni na kukiri ya kuwa Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Yesu, Mungu alimfufua Yesu katika wafu. Lakini baada ya kufanya tendo hilo, uanze kuishi kulingana na maongozi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya kujifunza na kuamua kufundishika, kwa sababu unaweza ukafundishwa lakini usiamue kufundishika. Na ndicho ambacho tukazungumza habari ya kuongoka. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kusema hayo, nitakwenda kuomba pamoja nawe mpenzi unayenitazama. Sala hii itakusaidia kukutoa katika ufalme wa giza na kukuingiza leo katika ufalme wa Mungu katika roho, yaani kupata ile tiketi ya kuingia kwenye huo ufalme wa Mungu au wa kuonekana katika ufalme wa Mungu pale utakapofunuliwa dhahiri, au kuamua kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili usiishi tena katika hali ya hofu, usiishi katika hali ya huzuni, ya wasiwasi. Maisha yako yajawe na furaha na uwe na uhakika wa kuingia mbinguni. Basi utakwenda kusali pamoja nami sala hii hapo ulipo. Sema: Ee Bwana Yesu, ninakupokea ndani ya moyo wangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea kwa njia ya mawazo, kwa njia ya maneno, kwa njia ya matendo na kwa kutotimiza wajibu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, ninakupokea kwa upya leo, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Shetani, ninakukataa kwa akili zangu zote, kwa nguvu zangu zote na kwa nafsi yangu yote. Kuanzia leo hii ninakwenda na Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Basi wakati umefumba macho yako, nitakwenda kuomba pamoja nawe ili Roho Mtakatifu ashuke ndani yako saa hii na aingie ndani ya roho yako ili akupe nguvu ya kuanza kuukulia huo wokovu au huo ufalme au kuukulia wokovu ambao umeupokea siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya Roho Mtakatifu ambayo unampatia kila mmoja ambaye amempokea Bwana Yesu na kumwamini. Nami ninaomba saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, anayenisikiliza apokee huu ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yake usiokuwa na kipimo. Roho Mtakatifu tawala ndani ya huyu mtu saa hii. Pokea sasa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapo, unajazwa nguvu za Mungu. Pokea zaidi. Unahisi ndani yako uwezo wa Bwana unatawala. Pokea, jiachilie mbele za Mungu. Yes. Kulikuwa na maagano ambayo yalikuwa yamekamata maisha yako, kulikuwa na vifungo, kulikuwa na roho mbalimbali zilikuwa zimefunga maisha yako, mizimu, roho kutoka katika ukoo, vifungo mbalimbali vinavunjika sasa, nguvu za Mungu zinashuka, mapepo, majini yanaachia. Tunaamuru sasa kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakujaza saa hii. Pokea zaidi, pokea zaidi. Yes, unahisi ndani yako furaha na amani, upendo wa Mungu unafunuliwa ndani yako. Pokea zaidi. Yes, pokea zaidi. Yes, maumivu yaliyokuwa yamefunga nafsi yako na moyo wako yanaondoka. Roho Mtakatifu anachukua nafasi. Asante Roho Mtakatifu kwa kumjaza ndugu huyu, na asante Mungu kwa kumwokoa na kumfanya kuwa kiumbe kipya siku ya leo. Heshima na utukufu Baba tunakurudishia wewe, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba yote na kushukuru, nao tuseme amen.
Basi ndugu mpenzi uliyekuwa unanifuatilia, nipende kukushukuru sana kutoka ndani ya moyo wangu, kwa maana tangu tumeanza somo hili umeendelea kuwa pamoja nasi, na kama pengine haukupata nafasi ya kufuatilia somo la kwanza, naomba utalitazama somo la kwanza na unganishe na hili ili uweze kupata ujumbe uliokuwa umekusudiwa. Mungu akubariki na kupongeza sana kia Yesu Kristo na kuanza safari ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Yesu ameachilia tiketi ndani yako, naendelea kuongozwa na Roho Mtakatifu sahihi, kuachana na mambo ya zamani, mambo ya kidunia, na uanze kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Hakikisha unahudhuria kanisani, hudhuria misa siku ya Jumapili, hudhuria kanisani, hudhuria kwenye semina mbalimbali ambazo zinaandaliwa na Charismatic, zinaandaliwa na kanisa, uweze kujifunza zaidi namna gani unaweza kudumu katika hiyo safari uliyoianza. Zaidi ya yote, utafundishwa huko mambo ambayo unapaswa kuyafanya zaidi, na ninakusihi uwe na wito wa kufundishika, ili utakayofundishwa basi uyaingize katika matendo. Mungu akubariki sana, ninakupenda sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina yangu sikujitambulisha mwanzo, mimi naitwa Francis William Mwimbe, ninatokea hapa Dar es Salaam na kupenda sana, na Mungu akubariki. Ukitazama video hii, tafadhali usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili tuweze kujua kwamba tuko pamoja. Na kile Mungu atakachokutendea kwenye maisha yako, basi tuta comment ili tujue kwamba tumtukuze Mungu pamoja na wewe na tuweze kufurahi. Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema. Asante.